Ni kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la St Francis Xavier, eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu. Naibu wa Rais na viongozi wa kaunti hiyo wakajumuika na waumini.
Waliomkaa na
Naibu Rais akitoa onyo kali kwa wanaovuruga usalama wa eneo hilo kwa kuendeleza wizi wa mifugo.
Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Wiki iliyopita hapa Baragoi wameua mwalimu. Si amezikwa jana? Mimi nataka niseme nikiwa hapa kanisani, sitaki niongee na ukali kwa sababu niko kanisani. Niseme nyinyi tuko na nyinyi.
Aidha, naibu rais amewataka machifu wa eneo hilo kuwajibika na kuendesha operesheni ya kukusanya bunduki haramu kutoka kwa wananchi.
Na mimi niambie machifu na assistant chiefs, sisi ni waungwana sana tukiwa na rais, lakini pia tuko na jukumu ya kulinda Wakenya. Wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanye bunduki mrudishe. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani.
Viongozi walioandamana na naibu rais wakionekana kuwasuta wanaazimio kwa kuendelea kupinga mipango ya serikali.
Unajua saa hii sisi tumefungua milango kwa kila mtu. Sisi tumesema uchaguzi umeisha. Tumekaribisha kila mtu akuje kwa serikali ya William Ruto tufanye kazi pamoja.
Natufungia mlango sana. Mimi naona kama Raila amekubali basi na mmekubali kwamba tuwe na opposition huko juu, basi pengine mnipatie basi opposition hapa Maralal. Hata mimi lakini sitaki kukaa opposition, mimi nataka kuja kufanya kazi na wewe kwa sababu tumekuwa pamoja. Kwa hivyo nasema
Gachagua pia amedokeza mipango ya Rais Ruto kuzuru taifa la India baada ya kukamilisha ziara yake mjini Dubai anakohudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Rais wetu ako safarini pande ya huko kwa Arabu, na baadaye hivi jioni ataelekea nchi ya India akitutafutia kama nchi.
Faith Ndeto, Undugu TV.